Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye channel hii ya Showtime Updates. Make sure una subscribe, una like, una comment pamoja na kushare chochote ambacho unakutana nacho hapa. Kwenye michezo, story ambayo imetufikia muda sio mrefu kuanzia hivi sasa ni kuhusiana na kuendelea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa baadhi ya mechi. Kuna mechi imepigwa jana kwenye uwanja wa Samora ambapo Yanga walishinda goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Leo kuna baadhi ya mechi pia zimeendelea Jumamosi hii, na mechi kubwa ilikuwa ni mechi ambayo imechezwa pale katika uwanja wa Uhuru kati ya Simba ambao ni vinara wa ligi hii so far pamoja na timu ya Manispaa ya Kinondoni maarufu kama KMC. Ilikuwa ni mechi kubwa, ilikuwa ni mechi muhimu sana kwa Simba pamoja na KMC wenyewe, na mechi hii tumeshuhudia magoli 2-0 kutoka kwa Simba. Deo Kanda katika dakika ya 46 akaifungia Simba goli la kwanza ambalo lilidumu mpaka dakika za nyongeza baada ya full time dakika 93, ambapo Gerson Fraga akaweza kuongeza bao la pili na kuwafanya KMC wabaki bila majibu. Na kutokana na ushindi wa gemu hii ya Simba hii leo, bado Simba ni vinara wa ligi wakiwa na pointi 31 wakiwa wamecheza mechi 12. Katika nafasi ya pili ni Kagera Sukari kutoka mkoani Kagera kule Bukoba wakiwa na pointi 24 na wakiwa wamecheza mechi 13, na nafasi ya tatu imechukuliwa na Yanga ambao wana pointi 21 na wameshacheza michezo 10. Sasa KMC ambao wamepoteza game ya leo wameruka mpaka nafasi ya 17 wakiwa wamecheza game 13 na wakiwa wana pointi 9 tu. Kwa hiyo pia ni moja kati ya timu ambazo kiukweli kabisa ni dhaifu ya hali hali, wakiongozwa na Singida United katika nafasi ya chini kabisa, Ndanda FC, Mbeya City pamoja na KMC katika nafasi ya 17. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel hii kwa sababu inakupa updates za papo kwa papo kila story ambayo inatufikia hapa, lakini pia usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Na kumbuka kwamba ukicomment hapo chini katika sehemu ya comment, basi mimi naweza kuijibu comment yako. Kwa hiyo tunajaribu kuwa karibu zaidi na wewe ambaye unatusupport na unaendelea kutembelea YouTube channel hii.